Chaneli yangu hii ya Meg at Home. Leo nitakuwa naandaa tambi za dengu. Nitakuonyesha jinsi ya kutengeneza tambi hizi za dengu bila kutumia kifaa chochote. Kama unavyojua, tambi hizi zinatumika kama snacks au vitu vidogo vidogo vya kuchangamsha mdomo. Basi karibu ujionee jinsi ya kutengeneza pishi hili la tambi za dengu. Na sitahitaji kifaa chochote, kama kawaida mapishi yangu ni simple and clear. Karibu tupike. Mahitaji yangu katika kutengeneza tambi hizi za dengu, nitatumia unga wa dengu. Hii natumia vikombe viwili. Unaweza kuona kipimo changu ni hichi, kwa vikombe viwili vya chai. Nitatumia baking powder nusu ya kijiko cha chai. Unaona hichi kijiko kidogo, kwa hiyo nitatumia nusu. Pilipili nusu kijiko. Binzari nyembamba nao nitatumia nusu kijiko, kwa Kiingereza inaitwa cumin. Pia nitatumia curry powder nusu kijiko na chumvi kwa ajili ya kuleta taste, nayo itakuwa ni nusu ya kijiko. Kwa hiyo haya ndio yatakuwa mahitaji yangu katika kuandaa tambi za dengu. Kwanza kabisa nitaanza kuchukua unga wangu wa dengu ambao natumia vikombe viwili. Vikombe viwili ni sawa kama na nusu hivi, nusu ya unga, kwa sababu kikombe kimoja ni robo, kwa hiyo viwili vitakuwa nusu. Kwa hiyo natumia vikombe viwili, na unaweza kuona kiasi cha kikombe ninachotumia. Kitakachofuata nitaweka baking powder. Baking powder natumia nusu ya kijiko, kijiko cha chai. Unaona kijiko changu ni kidogo, kwa hiyo natumia nusu ya kijiko. Kinachofuata naweka pilipili na nusu ya kijiko. Naweka binzari nyembamba nusu ya kijiko. Hii pia inajulikana kama cumin, kwa nusu ya kijiko. Alafu naweka curry powder. Hii inasaidia kuleta ladha na pia kuongeza ile rangi ya njano. Kwa hiyo nayo inakuwa naweka nusu ya kijiko. Kwa hiyo nikishaweka vitu vyangu vyote kwa pamoja ninavichanganya. Ninavichanganya kabla ya kuweka maji ili viweze kuchanganyikana vizuri. Kwa hiyo nimetumia vikombe viwili vya unga, nitatumia maji kikombe kimoja. Kwa hiyo unakuwa unachanganya kwa unga wako, unatakiwa kama ule unga wa mandazi, ule uzito wake unga wa mandazi. Usiwe mgumu sana na usiwe mlaini sana. Kwa hiyo nitaendelea kuvikanda mpaka vote viweze kuchanganyikana vizuri. Sasa wakati mafuta yangu yanapata moto, nitachukua unga wangu, huu mchanganyiko wa unga wa dengu nitaweka kwenye mfuko. Sasa huu ndio ujanja wa kutengeneza tambi za dengu. Kwa hiyo unachukua unga wako unaweka kwenye mfuko. Mfuko wowote wa nylon unaweza ukatumia. Unaweza kuona mfuko wangu unatengeneza, unakuwa na kancha kama aka kancha fulani hivi kwenye kona. Unakata kidogo kadri ya size za tambi zako utakavyopenda. Kama unapenda nyembamba basi katundu katakuwa kadogo, kama unapenda nene tundu lako litakuwa kubwa. Kwa hiyo ukishakata hivyo, mafuta yako yakishapata moto vizuri, kwa hiyo kazi yako tu ni kubinya huu mfuko wako, na unaweza kuona jinsi ninavyopata vitambi. Kwa hiyo unazungusha, unakata. Unazungusha tena kadri ya urefu unaopenda, unakata. Na huna haja ya kuhangaika na kifaa. Kama unapenda tu kupika nyumbani kwako mara moja moja, hamna haja ya kununua kifaa. Kwa hiyo hizi ndo tambi za dengu.
Kwa unaweza kuona tambi zangu zinachemka vizuri. Kwa hiyo hizo ndo tambi za dengu simple, sijahitaji kutumia kifaa chochote. Ni mfuko wako wa plastiki, tambi zako una enjoy. Kama unavyoona tambi zangu ziko tayari na ilikuwa ni rahisi, hatujahitaji kifaa chochote. Nimetumia tu mfuko, unaweza ukatumia mfuko wa mkate, mfuko wote wa plastiki. Basi unatengeneza tambi zako na una enjoy. Kama una hamu na tambi, hamna haja ya kufikiria oh, sina kifaa sina nini. Ni faster faster nyumbani kwako una enjoy. Basi kama umependa usiache kulike, una swali uliza kwenye comment, una mapendekezo pendekeza kwenye comment, na pia usiache kushare na marafiki zako Instagram, Facebook, na pia enjoy na familia yako. Tukutane wakati mwingine tena. Bye bye.